Tangazo, naombeni mwafikishie ujumbe familia ya Heche. Heche yuko Posta. Heche yuko Posta, makao makuu pale Posta. Ndio yupo mpaka jana. Alikuwepo pale Posta. Na ambaye amemshikilia Heche ni Muliro pamoja na Mafele. Ndio amemshikilia Heche. Yuko pale mpaka jana, mpaka leo yuko pale. Na wameweka ulinzi, kuna ulinzi wameweka pale. Ndio yuko Heche. Kuhusu Heche, uhamiaji, Mafele na Muliro na hata Samia walikuwa nataka uhamiaji wamfungulie Heche kesi, watafute kesi ya kubomba. Nilikuwa nimwambia kwamba anatengenezewa kesi ya kama ya Tundu Lissu. Sasa ngojeni niwaambieni, waliwaambia uhamiaji watengeneze kesi na wao washirikiane kutengeneza kesi fake, wamzingishie Heche kama ya nani, ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini uhamiaji wamekataa kata kata. Wamesema sisi tutamfunguliaje kesi? Tutasimama mahakamani, itakuwa vipi yani? Kwa nini tumfungulie kesi ambayo ni fake? Wakakosa la kusema baada ya uhamiaji kuwatolea nje. Baada ya uhamiaji kuwatolea nje, ndio hao wamepata pia hasira. Uhamiaji wametutolea nje. Cha kufanya tumkamate huyu mwanaume Heche, tumskweke ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Nataka nikwambie wewe Muliro, wewe mavi ya kunuka kabisa. Wewe Muliro, hivi kweli wewe una moyo, una watoto kweli? Na ulivyokuwa na sura kama nyangumi. Wewe Mafele, hivi mna watoto kweli, mna familia kweli, nyewe mna akili kweli timamu nyewe kichwani kabisa zinawatosha? Mnamuona mamake na Heche alivyo, the way the family is, yani jinsi ilivyo, kaka kanavyoongea. Mngeshinda kusema kwamba jamani tumemshikilia sisi, tumemhifadhi sisi. Na lazima mngetoa mawazo kwamba mmemhifadhi kivipi, kwa ajili gani? Eti tunasubiri uchaguzi uishe. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi unahusiana nini na Heche? Kwani Heche ndio yuko nani? Yuko ndani ya sanduku? Na waulizeni, hakuna vitu mnavyofanya vya bila kutumia akili. Nikwambie nyinyi ni bogus. I mean it. Muliro, Heche, Samia, Kikwete, nyinyi ni mabogus sijawahi kuona. Ni mabogus sijawahi kuona. Kwa huu mchakachiko ambao uliopo, mtutu wa Tanzania walivyokuwa na muhaho na maandamano ya tarehe 29, mnamkamata mtu mwingine. Mimi nimewasiliana na watu karibia 26, 27, 28, karibia 30 ambao walikuwa wafikiri kuhusu maandamano. Wamesema Recho. Ay. Sasa fikiria, hao tu ni wachache ambao nimewasiliana nao. Ni wachache ambao wamesema ninaenda maandamano ni Recho. Yaani kuna vitu mnavyo, yani fanyeni kitu kwa kuthink. Kabla mjafanya kitu mfikirie. Mmeenda pale, mmemkamata, mmempeleka huko Central Posta, mmemweka huko, mmetaka kumsafisha kule, mmemwambia jamani, hatutaki. Hatutaki, kaeni naye huko huko, hatutaki kesi na watu. Mmetolewa nje. Sasa mmeamua kukaa naye wenyewe. Ni kitu gani? Kama mngekuwa na akili timamu, mngefanya kitu cha kistaarabu. Ile mlivyomchukua pale, mngepeleka Central, mkimwambia vipi, ilikuwaje, toa maelezo, ilikuwaje mpaka kule umekamatwa, wamekuni nini? Angetoa maelezo. Ndugu zangu, nimefika pale, nimeshangaa tu uhamiaji umeni nini? Basi mngemwachia. Mngemwachia. Hata kama kuja kuongea na vyombo vya habari, kama jamani, nilikuwa tunaulizwa kwamba kule nimekamatwa ilikuwaje na imefanya vipi. Wanachukua maelezo. Yaani mngekuwa kidogo mmekuna akili ni nywele, kila mtu ana zake hizi. Sasa Fanya familia zake mpaka uchaguzi utakapoisha ndio mumwachie. Ndio vitu gani hivyo? Yaani ndio vitu gani? Muliro, nakuuliza wewe mbwa kabisa mavi. Na macho yako kama vile dagaa wa Mwanza waliokosa mafuta. Kama dagaa sorry wa Mwanza, kama dagaa wa nani wa Zanzibar. Dagaa pale Zanzibar na wajua walivyo, sura mbovu japokuwa ni watamu, sura chafu kama nini. Mbona mnafanya vitu vya kujizalilisha wenyewe? Vitu vya kuzalisha, yaani nyinyi ni sawasawa na wabakaji, wauaji, watekaji. Haina tofauti na wauaji kabisa, na japokuwa nyinyi ni wauaji. Jeshi la polisi mmemkamata mtu mchana kweupe hadharani, mmempeleka, mnashindwa kuambia familia yake kwamba tunaye sisi. Naombeni mpaze sauti, mwatege kama mnajua familia ya Heche. Hii ni 1,100,000. Heche mpaka leo yuko pale Central Posta, wamemweka habusu pale Central pale ndio wamemweka Heche, na kuna ulinzi wameweka. Sasa mnatumiaje mafuta ya wananchi? Mnajaza gari mafuta, mnaweka pale, polisi wanakosa tu kazi za kufanya. Kwa nini msifanye kazi nyingine ya kufanya, mkafanya angalia kitu kingine cha kufanya kuliko unavyonyanyasa hivyo Watanzania? Sio vizuri, nimeumia sana. We OCD wewe wa wilaya ya Babati, na kuonea huruma sana. Ninakujua A to Z, malaya mchafu kabisa, malaya mbovu. Wewe ni malaya mbovu. Kwanza hapo ulipo huna kizazi. Kwa nini unanyanyasa wa nani, polisi wa kike? Kwa nini unawanyanyasa kwa hasira zako za kutoza? Wewe umeanza kutoa una miaka 2, kufiwa una mwaka mmoja. We OCD wewe. Nakuuliza, unajiita OCD, una OCD gani shetani wewe? Olenesta wewe nakujua sana. Nakujua na kufahamu vibaya. Nakwambia. Ninakujua, ninakufahamu vibaya. Kabisa kabisa kabisa. Umesahau ulivyomfanyia nani mjomba wangu? Victor, unasahau? Unasahau ulivyomfanyia mjomba wangu Victor? Acha, acha wewe maraya mchafu. Umeshanisikia? Unajifanya OCD, una OCD gani wewe shetani? Una OCD gani shetani wewe? Hapo Babati unapoona kwamba ni kwenye Mungu sana ama? Umenitafuta maneno, umenichokonoa kwa muda mrefu sana maraya. Ninakujua A to Z. Unakumbuka wakati umeanza kujua kama polisi wanateka watu, ulivyokuja kwa kejeli nani, ukawakejeli wananchi? Unakumbuka vizuri? Ulikuja ukakejeli sana wananchi. Na wakati unajua kila kitu. Uliongea kama unaharisha harisha vile. Kukosa chako kizazi wewe mgumba maraya mchafu isiwe chanzo cha kunyanyasa polisi wa kike. Uwakomanzike kama ulivyokoma kinembe cha mama yako. Na nakupa warning. Nina yako, nina yako, nina yako. Unanijua, ninakujua vibaya. Na hizo milungi zako zilizokuwa napitisha pitisha hapo unajifanya kwamba unajua, nakujua vibaya. Acha tabia zako za kiboya. Uache mara moja. Hapo Manyara umekumbuka kuvusha madawa kulevya, unakumbuka? Ulivyokuwa unapisha madawa kulevya, unakumbuka? We OCD ninakujua kimavi mavi. Alafu kuna kipindi unataka kusagana malaya, unasagana. We kukosa kwako kizazi, kukosa kwako mtoto, shukuru Mungu. Unasagana, umefirwa, umetoba. Unajua tatizo ni mbaya. Umeanza kufirwa na mwaka mmoja, unaingizwa kubwa. OCD mavi, OCD maharisho.
Na kujua kimkundu mkundu, funga kaburi lako la mdomo. Nitakunyoosha, sijai kuzaa, nitakunya wewe, nitakunya tena, nitakunya tena. Umehangaika kwa waganga mpaka kwenye makaburi ya shetani. Umelala mangapi kwenye makaburi? Unatafuta kizazi. Maraya, koma. Koma kunyanyasa polisi. Ukomanzike kama ulivyokoma kinembe cha mamako. Nakwambia nina yako mengi, nitakuijia, utabaki unashangaa. Unanijua nakujua, unanijua ninakujua vibaya. Usijitoe fahamu. Mjomba wangu nakumbuka kabisa ulivyomfanyia Victor, mjomba wangu nakumbuka ulivyomfanyia malaya. Ninaongea nimefumba macho sababu nina hasira, natamani nikumeze. Hiyo milungu mezo unapitisha pale, umetoa mapolisi wa nani pale wote unatoa. Wanaojielewa wote uliwahamisha pale. Ukaleta vilanza wenzio wa kukusaidia kupitisha pitisha madawa yako ya kulevya. Hao unao wauzia, nitakuja nitaje moja baada ya mwingine malaya. Unanijua vizuri bala langu. Kwa hiyo tuliza kinembe chako cha kuoza, cha kutoa funza. Upo. Kama ni ugumba umeshapewa na Mwenyezi Mungu, ukubaliane, upokee mikono miwili, usinyanyase watoto wa wanawake wenzio. Na Mungu kakunyima kwa sababu una roho chafu. Una roho chafu malaya, una roho chafu. Una roho chafu vibaya. Elenesta, una roho mbaya sana wewe, OCD wa hapo Mabati. Una roho chafu kama ulivyokuwa na roho chafu, ndio maana una kizazi, mgumba wa mwisho wewe. Una tofauti gani na Wema? Wema yule pale anafuga tu mbwa, ndiye anamnyonyesha mpaka kinembe. Nawe tafuta paka umnyonyeshe malaya.
Penda uye, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata rais wa hovyo, muuaji, mteka watu, muua wa Tanzania, ambaye haui watu wa nje. Hata mtu wa nje yoyote haruhusiwi kuuawa na binadamu aina yoyote. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingia kwenye rekodi ya kupata mwanamke maraya mchafu ambaye amekuwa ni rais, na malaya mbovu ambaye ni muuaji, na malaya mbovu anayetobwa na viongozi wote mpaka Nape Nnauye akiwemo. Ngojeni niwaambie, ili libibi ili ni lishenzi sana, ili li Samia linajiita Suluhu wakati Suluhu halina. Ngoja nikwambie Samia, wewe umeipata urais. Nape Nnauye, naomba nikwambie ukweli kabisa kwa mara mamako leo msenge kabisa. Huyo malaya sio kwa vile mnamtomba tomba, mwe mnakuja mnaongea vitu ambavyo havipo. Usiingize Watanzania, jiingize mwenyewe msenge wewe. Jiingize mwenyewe, jisemee mwenyewe. Hata useme kwa mara ya kwanza Watanzania wamepata rekodi ya kupata mwanamke ambaye anaua watu. Ni kweli tumepata mwanamke mbovu, malaya mchafu anayeua Watanzania na kuwateka pamoja yeye na mwanae Abduli na mwanaume wake Kikwete. Ndugu zanguni, tarehe 29 ndio siku ya wauaji wote, kuanzia Kikwete motherfucker na huyu mother stupid bitch motherfucker stupid asshole. We going to cut them motherfuckers, this shit is. Tunakata vinembe vyao kwa mara ya kwanza. Mwenye mapumbu tunakata, mwenye vinembe tunakata, tunatupa kule. Hey. Hii taifa mnaua mpaka watumishi wa Mwenyezi Mungu, mnawateka, mnawaua, makanisa meziba kuma la bibi yenu nasema Kikwete na kuna sana ule mapumba ya shangazi yako mara msenge baridi wewe. Wewe umefiriana kina Ommy Dimpoz na bado kakufiriana bado kina Kiba, Kiba yenyewe imepita. Mimi Kiba na mindigi simsemagi vibaya Kiba. Lakini Kiba kulifira fira ndio mwanaume unalifira unalambia kwamba bwana we. Japo kwa nakusugua ndugu zangu, acha kuua watu. Useme Kiba uongo uongo na mfira ndio. Nimeamua kusema, nimesema siku za mwezi ni 40. 40 yenyewe ndio hii, lazima tuseme ukweli. Kikwete anafirana huyu hapo. Ndio maana likikata kwenye video tu nikucheka cheka. Limeua watu. Linasali linacheka cheka kwa. Mama msenge baridi wewe pamoja na Samia. Ninawajia mimi kama Lecho Dangwa. Nina crew nyuma. Nina crew nyuma wa Tanzania.
Wanasema freedom ndio imeingia Tanzania. Freedom, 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 freedom kwa Watanzania. Freedom, freedom kwa Watanzania. Freedom kwa Watanzania. Kuma nyoko zenu.
Tanzania wenzangu, msimsikilize Lulu. Lulu amechukua chake. Mlikuwa mnaona kwamba nimejificha, sina hela ya kula. Umeona, mara niko huku, mara niko huku. Sasa kumvutia waya, akataja anachokitaka akapewa. Ndio hivyo, anasaliti nani kambi. Yule sio yeye. Mnaweza mkaona kabisa Lulu anavyoongea, hata roho yake. Yaani anaongea hana amani. Na hiyo ni kitu kibaya sana. Unajua wana pesa. Fikiri watu wameuza bandari. Sawa. Wameuza nani Mikumi, Ngorongoro yote, mapoli yote, dhahabu zote, kila kitu chote. Kwa hiyo Lulu ni mtu umempata kwamba okay, umeingia hivi tunakupa hivi, hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Lakini kwa mimi hata kama angesema ananipa trilioni, hata angesema wananipa trilioni, I can't be with these people. Nikawasaliti wa Tanzania milioni zaidi ya 60. Hata kama angesema ananipa nini, kusaliti wa Tanzania zaidi ya milioni 60 ni kitu ambacho siwezi kukifanya in my life. Watanzania wenzangu, tarehe 29 nyie wenyewe mnaona, sio kwamba tuseme kwamba mnafanya nini, mnaona kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, kwa upinzani katika taifa letu, mpaka vyombo vya kuongea, mauaji sio kwamba tunaongea kwamba tunahamasisha, lakini hata wewe unayeniangalia unaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo Lulu kuja kusema kwamba kupiga kula si vitu gani, mbona tumekuwa tunafanya siku zote hizo? Kwa nini sasa hivi? Why now? Samia kanya katikati ya Kariakoo. Ukija katikati ya Kariakoo, maanake wewe ni chizi. Yule ni chizi. Kwa hiyo msimsikilize Lulu, naomba mposti mambo ya kuhusiana tarehe 29, mambo ya kuhusiana na Heche, Polepole na kila kitu. Lulu anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya moyo wake. Ana feel guilt na analia sana. Watanzania tushikamane, tusonge mbele. Umeshanielewa? Tusonge mbele. Huyo ni mtu ambaye tuseme amekufa, tumemwacha nyuma. Sisi tunaendelea kupepea mbele kwa mbele. Tarehe 29 ni maandamano kwa kwenda mbele bila kuangalia nyuma. Na wapendeni sana sana sana. Tarehe 29 kinaeleweka.
Okay, wapenzi wangu, siku zimekaribia. Bado siku ngapi vile tumtoe huyo mshenzi kwenye Ikulu? Samia afae. Jamani, tuendelee kukumbushana, tutoke kwa wingi sana. Tutoke kwa wingi sana maandamano tarehe 29 mwezi huu wa 10. Hakuna kuangalia kenge wote usoni. Msisahau, kama inawezekana, beba vinyesi kwenye mifuko. Kama una kinyesi chochote beba kwenye mfuko. Akija mtu amekusogelea sogelea kiboya boya kiboya boya, nampiga nalo usoni. Naambia akaliwe na familia yako. Yes. Lazima okenge Ikulu watoke. Hebu can you imagine ambapo bado mamake na Heche anapopanda na kushuka usu mwanae, japo kama mshajua kwa Dodoma. Mamake na Polepole, mamake na watu waliotekwa ambao wamewekwa kule Central, kule Posta Central, kule kwenye shimo. Mnawaweka watu kwenye shimo kweli? Kwenye andaki? Kenge kabisa, nyie hamfai.
Nyie polisi vibaka, mkaja mkadanganya kwamba Heche yuko Tarime, kwamba ameshasafishwa Tarime. Mmekuja mwadanganya Chadema kwamba Heche yuko Dodoma, na wakati Heche mnaye hapo Central, hapo Posta Central, hapo makao makuu, na amemshikilia ni wewe Muliro, wewe Muliro, wewe pamoja na Mafele. Kwa nini mnakuwa mnadanganya danganya watu? Yaani limadi tu mnawapeleka peleka akili yao kama kizobizobi namna hiyo. Kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo? Okay, mmemwambia kwamba yuko Dodoma. Mbona Dodoma hamjamuonyesha? Kwa nini msiwaambie kwamba jamani, tunaye hapa makao makuu hapa Posta Central ndio tunaye Heche. Heche mmemweka hapo na ambaye amemshikilia ni Muliro. Muliro anatoa macho kama vile kimburu. Rururu, rururu, rururu. Waambie ukweli.
Nini? Mnaficha kitu gani? Kwa nini mnafanya vitu vya kipumbavu? Halafu kuja kusema mimi ukweli, mmepata hasira, mmeitana, huyu mwanamke natamani kumweka kwenye kiganja changu, nimvunje na kuwaje? Unahahuka nini? Mlilo wewe Mafere. Abduli, mnahahuka nini? Mnafanya vitu vya kipumbavu kabisa. Huyo ni kiongozi, ana wananchi nyuma, ana jamii, ana familia, ana mama yake mzazi, ana wadogo zake na kaka zake, ana maango na maanti hivyo. Sasa kama serikali nyie mnamfanyia mtu hivyo, serikali ya Samia, tutaacha kuambia nyie ni wauaji na watekaji, halafu mnakuja kusema oh, mnasema sijui nini. Huyo ni kiongozi amechukuliwa nao waliovaa nani usoni kwa kutoka Zanzibar, au mapolisi wanatoka Zanzibar, wanatoka Zanzibar, wamejificha ficha kwamba kamchukueni sijui nini. Alafu na mimi kutaja na hizo namba zenu za gari, plate number fake, na hizo gari ndio mnazotekea watu. Mnakuja mna block account yangu ya Instagram. Sasa mna blockije account yangu ya Instagram wakati kila mtu anajua kila kitu?
Tuko pale pale lelelele, tumejaa free Polepole, ndio mmemweka Kigamboni pale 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 Kigamboni, ndio mumwachie Polepole. Mnamwekaje Polepole kwenye vitu vya kipumbavu? Chuo kikuu pale cha Nyerere pale Kigamboni, kwenye kile kipole ndio mmemweka, na nitajua kama mmemhamisha kwa sababu nilikuwa na mpango wa kumhamisha. Mumwachie Heche. Mnafanya vitu vya ajabu. Mwachie Watanzania wote mliowakamata mkaweka pale Central pale kwenye handaki, muwatoe wote, muachie. Maandamano yako pale pale, wizi wenu na ujambazi, tumewashika pabaya. Mnakuja eti mmelipwa. Kuma nyoko zenu mbwa kabisa. Hamuni yote mnaofanya, hamuni yote mmetufanya, mnaofanya. Hilo ni taifa letu, tutalipwa na nani? Yaani utalipwa nani kwenye kutetea taifa lako? Yaani unatetea taifa afu nani aje akulipe? Yeye mwenyewe analala njaa, tumbo juu, hela zote imejirudikia nyie, kumanya zenu mbwa nyie.
Kweli Lulu ni kumpa tu pole kwa majanga aliyomkuta na nini. Jamani wa Tanzania, hakuna mtu asiyejua kinachoendelea Tanzania. Hakuna mtu hata yule zezeta wa mwisho anajua kinachoendelea Tanzania. Lulu mnamuona pale maskini ya Mungu, sio yeye. Sio yeye jamani, ndio kama hivyo. Njaa inauma, lakini mtu anaamua kusaliti chama hivyo. Kuna wengine wanasaliti, lakini wenzetu, mimi hapa roho unaichomoa ndugu zangu, chama sisaliti hata siku moja. Lazima tumtoe huyo mwanamke madarakani tarehe 29. Lazima tumtoe madarakani. Kwa hiyo msimind Lulu, vya kuposti sasa hivi ni mambo ya tarehe 29. Tuendelee mbele, achaneni naye, watamposta hao hao huko kwa alikokwenda huko huko ndio ataenda, ambao tunatakiwa kuwatoka tarehe 29. Asanteni, nawapenda sana.
Majina mnayoona yanatambaa hiyo si .com.com nini, wameweka majina kibao kwamba hao watu wamelipwa. Ni uongo. Mnajua Abduli ndo kazi zake za kulipa watu, kuua watu, kuteka watu, mpaka umewaficha huko kwenye mahandaki. Tunataja mpaka sehemu wanachukua watu, tunataja kila sehemu. Tumelipwa, tumelipwa, tutajua vitu vya serikali. Kila kitu anachokifanya kiko wazi. Yale majina wameyoweka ni kutaka kunyamazisha Watanzania waseme wamelipwa. Jamani, hata Mtanzania ambaye ni bogus. Kila kitu kinaonekana. Utekaji, mauaji, unyanyasaji, kuuza bandari zote hizo zote tumelipwa. Vitu viko live, tumelipwa. Evidence zinakuja mange zote na poti tunalipa. Ninaongea vitu ambavyo ni evidence zote tumelipwa. Nani alipwe kwa kutetea? Yani unatetea taifa ulipwe na nani? Taifa nimezaliwa mimi, nimekuwa naona kila kitu, alafu nasema kwamba watu wamelipwa. Abduli, mambo mnayofanya na Mafere na Muliro na Samia, mmefeli. Mmefeli pakubwa sana. Hawa wajingajinga ambao mmewalipa, mkafikiri watu wengine wananunuliwa. Mme wrong number. Watanzania msiwasikilize hao vimburu.
Hao wasenge wauaji, hao mashetani, tunasonga mbele kwa mbele, bado siku chache, tarehe 29 Ikulu ni yetu na wanajeshi tunao na tunatambana na mapolisi. Mnahaha na majina yetu ya kipumbavu, tunawatoa Ikulu, tunawaambieni kumana zenu mbwa.
Mzi wangu, kuna majina wanayoandika ya watu kwamba watu hawa wamelipwa, wameandika majina mengi. Ngojeni niwaambie, Abduli ana watu 1,500 wamenunuliwa simu, wanavocha na wanalipwa kwa hiki kipindi cha uchaguzi. Na hao pia wameambiwa waandike majina wale watu ambao wanaona kwamba oh, hawa wana nguvu, naona Watanzania hawatusikilizi, Watanzania ni mabogas. Tukianza hivyo challenge hiyo kwamba hawa wamelipwa, Watanzania watakubali. Ndugu zanguni, Abduli ni muuaji mkubwa sana na ni mtoto wa Samia. Wanateka.